Kama ulivyo mwandamo wa mwezi ndivyo thamani ya mambo ya kipekee huonekana maishani mwa mtu. Kuzaliwa mwanamke na kuwa mwanamke wa thamani ni safari mbili tofauti katikati ya walimwengu. Tunaweza kujizuia kusema kuhusu uzuri wako, ila mwenye macho hawezi kuacha kuukubali ubora wako. Umeumbwa mfano wa ajabu. Hakuna mwenye ulivyo navyo, hata tabasamu lako ni la kipekee mfano wa sunflowers. Mwerevu atafahamu wewe ni Flora wa Februari, Februari ya maua. Yes, wewe ni ua halisi kando ya mwanaume wa kukuthamini. Itakujaje thamani yako usipoweza kujipa heshima, kipato na mafanikio? Pamoja na mapito yako kukatisha tamaa, daima moyoni mwako usisahau kuwa wewe ni mali safi. Leo ni wakati wako kutabasamu kwa sababu jua la mwaka mpya limechanua. Mwanzo mpya wa safari ya mafanikio na kujirekebisha pia. Flora mzembe sikuwahi kumwona kabla ya leo. Kati yao wewe ni kiongozi wao. Very smart and beautiful lady. Unapopambana kuyaboresha maisha yako, ijali familia yako. Yaishi maisha na ilinde afya yako pia. Usiwahi tumia nguvu nyingi kuwajibu wasiopenda mafanikio yako. Pumzisha moyo, kula vizuri na ongeza bidii. Mafanikio yako yatasema nao. Kwa ile hatua ndogo uliyopiga kuelekea mahali pa furaha, ithamini. Never look back. Utajishusha thamani ukapotea. Unastahili kuwa expensive. Zuia moyo wa kuzikataa hisia za kupenda. Haujakamilika mpaka ukamilishwe, na Mungu hatakuacha. Unapoanza maisha mapya, mwite Mungu akutawale na familia yako. Ujipende na jithamini sana. Changamoto na madhaifu yako vipo, wala usiruhusu marafiki zako wajue kila kitu. Siku moja watapokuwa maadui zako watatumia kama silaha kukuangamiza. Unasikia Flora? Usiache kazi kwa ahadi ya pesa za mwanaume. Usitumie pesa ulionayo vibaya kwa ahadi ya mdai wako, utaaibika. Endelea kuwa msafi, mpole na mwaminifu. Utafaa kwa matumizi ya familia. Happy birthday Flora. Be happy, the February finest.